Adolfina Nawiti, Adolfina Marcel Nawiti.
Asante.
Kwa mfano milasi, tunafanya kazi na mme wangu na tukawa na kipaji kikubwa sana, lakini sikuzaa naye hata mtoto hata mmoja. Mume wangu akafa, ile milasi unanyang'anywa yote, na mimi mwenyewe nasikitika, kwa nini wewe kama ukuzaa mtoto? Kwa hiyo mimi yule ambaye alizaa mtoto ndiye ana faida ile milasi.
Okay.
Mimi ambao sikuzaa naye sina milasi. Hapo Samia tuone vizuri, kwa sababu wanawake wengi tunafanya juhudi kabisa ya milasi, saa ingine huzai mtoto yoyote pale nyumbani, wanakuja kula watoto wa wenyewe.
Kwa jina naitwa Oliveta Andrea Masumo. Naulizia hivi maana ya mirathi. Mimi nina mme, narudia kwa wenzangu wale walioketi sasa hivi. Nina mme, mme huyo tunatafuta mashamba naye, tunajenga naye, lakini mimi ni mke wa pili. Ila katika mke wa pili ule mwenzangu sikumkuta, akanichukua kama mimi na yeye, tukatafuta mashamba tukafanya nini. Kwa bahati nzuri na bahati mbaya, Mwenyezi Mungu akambeba. Wale watoto niliowakuta wanasema, mama, hauna haki, hauna haki. Ila pale pale nyumbani nilipokuwa nimezaa, lakini wale wanakuja juu, hawa waliowakuta wanakuwa ni wadogo, wanakuwa nyuma pakoje?
Kwa majina naitwa Fatuma Aaron Mtaki. Mimi ninavyoelewa, mwenye mji akishafariki kwenye mji pale, kama baba alioa wanawake watatu au wanne, ile mali kila mwanamke atakuwa ameandaliwa fungu lake katika jinsi ya utafutaji pale. Bi mkubwa atakuwa na haki yake na watoto wake, na bi mdogo atakuwa na mali zake na watoto wake, na watatu vile vile naye atakuwa na mali zake pale. Kwa hiyo kila mmoja ataendesha mali zake kupitia yeye mwenyewe alivyoandaliwa mali yake. Mimi ndivyo ninavyoelewa.
Naitwa Violet Godfrey Malando. Yaani mmiliki wa zile mali inategemeana na maandalizi aliyoacha baba au maandalizi waliojiandalia wale wakina mama, kwa sababu wapo wengine anaweza kaoa mke wa pili akaendelea kutumia mali za bi mkubwa. Kwa hiyo siku ya mwisho anakuwa amemwachia faida bibi mkubwa.
Sisi kama akina mama tuishi kwa upendo kwanza. Upendo huu unaanzia wapi? Utaanza kwenye familia yako. Utaanza kwenye familia yako. Na wewe kama ni mwanamke jamani, wanasema mwanamke akiteleza kwenye nyumba, basi nyumba yote imefanya nini? Imeteleza. Na ukiangalia hata katika jamii zetu, unaona ni kweli mwanamke akiteleza, basi nyumba inafanya nini? Teleza. Wakina mama uongo? Mama akiondoka kwenye nyumba, nyumba moto unazima, si ndio? Lakini mama akifanyeje? Akiwepo, moto utaendelea kuwaka, hata babu utakuwa haupo, lakini bado moto utawaka. Ndio maana mwanamke ametafutiwa siku ya pekee. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe jitambue. Kwa hiyo hii siku yetu inatusisitiza tufanye kazi sisi kwa bidii, kwa sababu akina mama tumeshakalisa sasa hivi kwamba kuna haki, haki, haki. Lakini tukumbuke kwamba kuna wajibu. Wajibu wa kwanza, kama mtu yeyote unataka upate haki, lazima ufanye nini? Ufanye kazi. Wakina mama hata kwenye ndoa zetu lazima tufanyeje? Tufanye kazi. Hautadai hiyo mirathi kama hukufanya kazi. Hujui hata mali nyumba ilivyojengwa, hujui. Utadai? Wakina mama utadai? Huna hata maelezo yoyote. Hata ukikwambia hili gari tununue, hujui. Kwa hiyo haki wanayotufundisha sasa hivi kwamba hata kama ni mume wako kanunua hiki, dadisi ujue, si ndio?
Siku ya mwanamke duniani kuna mambo mengi ambayo tunayatekeleza, ikiwepo na kutoa elimu dhidi ya migogoro ya ardhi, migogoro ya ndoa, migogoro ya mirathi, haki za wanawake, ukatili wa kijinsia, jinai, haki za binadamu na changamoto zile ambazo anakumbana nazo mwananchi, hasa zaidi mama katika jamii. Ndipo sasa tunapokwenda kutambua haki na wajibu. Haki yako ni ipi? Utadai haki pale ambapo haki yako ipo, Lakini wajibu wako ni upi? Ili mwanamke ajikomboe kifikra na kiuchumi, lazima haya yote yatambue, ili pindi migogoro inapokuja ajue nini hiki kimetokea wapi. Ndugu zanguni akina mama, ninyi ndio viongozi katika jamii. Akina mama, dunia hii ya leo mna fursa kubwa, mna fursa hata ya kupata uongozi pia, lakini si kwa kusema kwamba labda kwa sababu mama yeye ni wa nyumbani, mama yeye ni wa familia, mama yeye ni mzazi, ni mlezi, yeye anazaa na kutunza familia, lakini pia una haki ya kuwa kiongozi katika jamii. Leo hii tunaongozwa na Mama Samia. Tulikuwa tunategemea kwamba leo tunaweza tukaongozwa na Mama Samia, tena naongoza yeye ambavyo hatukutegemea, mambo mazuri. Samia safi. Kwa hiyo lazima tuzungumze mambo ambayo yanamkomboa mwanamke. Ndugu zangu akina mama, tupo hapa kwa ajili ya kuelimishana madogo, lakini madogo hayo yataleta kikubwa baadaye. Huduma zetu ni bure. Akina mama tunaelewana? Akina mama oye!
Kwa wale ambao wana matatizo mbalimbali, migogoro ya ardhi, migogoro ya kifamilia, mambo ya malezi ya watoto, naomba tu mtamuona hapa Ilagila ambaye ni mratibu, atachukua shida zenu na sisi tutatafuta utatuzi moja kwa moja. Kwa hiyo msikae na kinyongo,